Lengo wetu kwenye saratani ya mlango wa kizazi ni watoto wote wenye miaka 9 hadi 14, ambao lengo letu la kiwilaya kwa hizi siku 5 ambazo tunaenda kutekeleza ili zoezi la utoaji wa chanjo HPV, tunatarajia kutoa chanjo kwa watoto wa kike wenye umri wa miaka 9 mpaka 14 wapatao 57,604. Baada ya hapo tutaendelea na umri huo huo hadi Disemba 24. Kwa hiyo baada ya siku hizi 5 ambazo tunaenda kutoa hii chanjo kuweza kuwafikia au walengo 57,604, tutaendelea na utoaji wa hii chanjo kwa watoto wa miaka 9 mpaka 14 ambapo hadi tufikie mwezi Disemba. Kwa nini tunaendelea? Tunaamini kwamba kuna watoto wengine ambao tutakuwa tumewabakiza. Kwa hiyo ili kuweza kuwafikia, tumeongeza wigo mpana wa kuweza kuwatafuta na kuwapa hii chanjo mpaka mwezi Disemba. Lakini kwa mwezi Januari 2025 tunatarajia kutoa kwa chanjo hii kwa wasichana wa miaka 9.
Mimi kwa nafasi yangu kama serikali, kama mkuu wa wilaya, na declare kwamba chanjo hii ni salama. Chanjo ni salama. Chanjo ni salama. Kwa hiyo wanaozusha kuna jambo lile, kuna hili, wapi? Tumeanza kuchomwa ndui leo. Niwahi kutokea dirishani, nakimbia ndui, lakini nikamatwa. Lakini sina madhara yoyote. I'm living and you are living, isn't it? Tunaishi. Hivi serikali hii inaweza karuhusu jambo lolote? Mwambie tu, chanjo umeanza kuchanjwa lini? Hivi nchi hii inaweza ikaruhusu jambo hili kwamba chanjeni watu alafu ikawa na madhara? No. Chanjo ni salama. Na niseme kwamba sote twende tukahamasishe kwa lugha iliyo sahihi, kwa mifano myepesi iliyo sahihi. Lengo tunachotafuta hapa ni kundi la 57,604 liweze kuchanjwa kwa ajili ya usalama wa jamii yetu, ili jamii iendelee kuwa productive, izalishe, ipate ziada na kadhalika.